Nataka kuongelea majina, mimi naitwa Samuel. Siwezi nikaficha jina yangu. Haya, jana tulikuwa tunaongelea maneno ya Ruto kwenda US akitumia 200 million. So jana hiyo majioni ndio ninakuja kupata news zikitolewa. Sisi tulikuwa tunafikiria Ruto akitoka akienda nje kuna ile faida anaenda kuleta. Kumbe yeye ameenda kusaini mkataba wa kuleta magari za kivita. Ilikuwa 111, 150, sijui 111. Ndege sijui ni 16 za kivita. Swali yangu ni je, hii Kenya ama hii nchi yetu ya Kenya kuna vita gani zenye ziko zenye Ruto alienda kununua? Sikia hiyo magari wamenunua, ili hali Wakenya wanalia njaa. Wakenya wanalia njaa, naye Ruto anaenda kununua ndege za kivita 111. Niambie ni pesa ngapi imetumika? Na unasikia by next year hizo ndege zitakuwa zinaingia, hizo magari zitakuwa zinaingia. Hiyo ndio issue yenye Ruto alitoka tu hapa Kenya akapanda ndege, akapanda jet, akatumia 200 million kwenda kuleta ndege za kivita, na ili hali Mkenya ndiye analia, na ili hali hizo ni vitu zinagharamika pesa. Mkenya wa kawaida anakuja kugharamika kulipa hizo ndege za kivita na hizo magari za kivita. Wewe unajua hiyo gari moja, hiyo tanga moja ni pesa ngapi? Kama helikopta peke yake ndio unasikianga ni 50 million na ziko 16, na hii ni gari inatembea kwa msitu. Wewe unafikiria moja ni pesa ngapi? So Ruto asiseme wamenunua, aseme amepatiwa kideni. Hiyo Wakenya wakuja wagharamike vile wanakuja kugharamika kwa hii 200 million. Na watu wenye alienda nao wote mpaka wenye walikuanga kwa pale wakina sijui mili sijui walikuwa wakina au watu wa Azimio wenye walikuwa kwa hiyo msafara, pia wao walifurahia tu hiyo kitu yenye Ruto alikuwa anafanya. Hiyo ndio kitu walikuwa wanafurahia. Hata waoni aibu mtu kusign ama kununua vifaa kama hizo. Kwani niulize, Western huko kuna vita zinakuanga? Nyanza kuna vita zinakuanga? Isipokuwa Turkana ndio mahali vita ziko na Pokot. Na kabla ya hiyo walikuwa wameleta ingine moja, lakini ilishinda, bado wanaua watu mpaka wa leo. Sasa hizi 16 helikopta, na helikopta moja ndio ilienda hii yenye ilikuwa imebeba Ogolla ikaanguka huko. Sasa hizi 16 zaenda kufanya vita gani? Zitapigana na wakina nani? Wakina Alshababu ndio hao waliwashinda. Sasa sasa hii ndio mnakuja kununua. Alafu hiyo mzigo yote itakuja kumwaga kwa Wakenya. Wakenya ndio wanakuja kulipa hiyo pesa. Hizo ndio vita alikuwa anatenga. Hizo ndio vita alikuwa anatenga. Kwani hao makarao hawajui kutumia bunduki? Sasa bunduki imewashinda ndio kwa sababu ulitoka hapa na bibi yako na watoto wako na watu wengine kadhaa, mkaenda Amerika mkatumia jet ya 200 million. So Wakenya wanafikiria vile wanalipa hiyo deni tena, bado wewe tu mmoja huyu umeenda kununua nini vifaru za kupigana. Kwani kuna watu wanapigana, kuna watu wanapigana na wakale ndio umeenda kuwanunulia hizo nini? Ama ni 2027. Bwana, mimi nakwambia Ruto, mimi narudia nikikwambia hivi. Kazi yenye unafanya, unafanya kazi ya kupaka punda rangi. Hiyo ndio kazi unafanya hii Kenya. Kwani wewe utoka tu hapo unaenda Amerika kununulia Wakenya vifaru, watakula vifaru, watakula helikopta. Wakenya pia nyinyi amkeni. Mkae mkijua saa hii mahali Kenya imefika. Kenya inafaa yenyewe yaani wewe mwenyewe ujitegemee kama mwananchi. Si sahihi kutegemea Ruto. Nikwambie ndege 16 za kivita, Tanga 111 za vita, wewe utakula hizo kanda, utakula hizo helicopter. Bado wewe ndio unafaa ulipe hizo, si mtu mwingine anaenda kulipa, wewe ndio unakuja kulipa hizo vitu. Asidanganya alinunua. Na hakuna vile Amerika inaweza kupatia kitu ya bure. Hiyo inakuwa sasa ni loan baada ya loan. Anapatiwa pesa tena baada ya pesa tena ameomba tena. Yaani Ruto maisha yake inakuanga tu anaonanga vita ndio zinaweza suluhisha hii Kenya, akienda kuchukua silaha za kivita. Na mimi tena kwa wazungu wanabebanga tena, wamebeba Afrika vibaya sana, haswa East Africa. Wanaangalianga ule mtu mwenye wana control kama remote, ndio wanajua huyu ndio tunaweza tumia. Tukimwambia enda left anaenda left, enda right anaenda right. Hata wakimwambia inama atainama. Ndio kwa sababu uliona Joe Biden akiamua wache tuwapatie ndege hizo wamenunua, tanga wamenunua za kivita, wanajua hiyo ni pesa ngapi. Vile Kenya inanunuliwa mjui, na ile ni superpower. Kama hizo silaha mbona hawakupatiana Haiti? Mbona hawakupatiana Haiti? Mbona hawakuwa wanapatiana Ukraine? Ndio leo hii Ruto aenda sign hizo vifaa, apatiwe hizo vifaa za kukuja kufanya kazi gani? Umeshaisikia mwanajeshi wa Kenya amepigana wa Uganda ama wa Kenya amepigana na wa Tanzania? Isipokuwa Kenya wenyewe ndio tunapigana. Na si ati wale watu wanapigana juu ya nini? Ni kitu yenye serikali inajua wanapigana juu ya nini. Ama vile Ogolla alikufa sasa ndio mkaona mwende msaini hizo vifaa zikuje zifanye kazi. Mbona vile alikuwa mko na hiyo mafikra? Ndio sasa mko na mafikra ya kusaini, ya kununua. Yaani pesa mko nayo ya Wakenya mnaharibu vile mnataka. Mkenya anaamuka asubuhi akienda kutafuta, arudi, ashughulikie mtoto school fees, ashughulike yeye mwenyewe atakula aje, bibi atavaa aje, atafanya. Lakini na wewe unaenda kusaini vitu zenye hazisaidii Mkenya. Hizo zisaidii Mkenya. Ama ni zako utatumia kwako, ama wale wenye ulienda nao watatumia hizo vifaa. Wale wenye walienda na Ruto, alafu wale watu wale wa Azimio wenye walienda na Ruto. Hapo nami siwezi nikasema mnapiganga mdomo mkiwa kando, Wakenya waone mnapiga mdomo wakiwasifu, lakini sasa ile mko na Ruto karibu, akishawafinya kitu kwa mfuko kwa mfuko kwa mfuko, ndio mnakuja mnanyamaza. Mimi naweza sema hii ilikuwa ni pesa ilikuwa inafuatwa. So hata sasa ile Azimio wanasema ati wafanye uchunguzi, ile pesa inatumika, hiyo pesa imetumika kwa mifuko zenu, kwa wale wenye walienda wachache. So hiyo hakuna kitu mnaweza tuambia saa hii. Maliza hii.